Mashemshem mashemshem mashemshem. Wanafiki.
Wewe mtu gani ufadhiliki? Yaani najuta kukukaribisha geto humo. Wewe kama unaondoka nipe funguo nenda, usinichanganye bwana.
Mimi unajuta kunikaribisha geto. Nikwambie tu ukweli. Mimi hapa naishi kwa hela yangu. Hujanikaribisha. Ungejua hilo, ulikuwa utoe kipingamizi kwa mitatu yule.
Hela? Wewe umempa nani? Eh? Wewe si ulimpa yule Predator yule alikana mitatu yule, ndio ulimpa hela yule. Eh? Wakati mimi chumba hiki cha kwangu nilimpa mimi kodi ya miezi 6. Nikukaribisha tu kama nsaa uje ukae, lakini wewe nilivyokukupa honi, eti kukupa honi. Nilivyokupa gari lift, unipige na honi. Eh?
Nampigia simu.
Ah, bwana basi. Basi.
Basi.
Wewe unataka kutuvurugia mambo tu.
Ah, sio kuvuruga mambo. Nataka nikupe tu ratiba kamili ilivyo leo.
Eh.
Yaani sasa hivi kampa tena. Kama ngoma onana. Leo niache kidogo na ugeni.
Umeanza sasa.
Ah, sio kuanza na ugeni, na ugeni sio wa leo tu. Nahisi mpaka kesho mwanamke atakuwepo. Hivi naenda kumpokea shemeji yako. Naomba unipishe kama siku hizi.
Ah, wewe mwanangu, kwani wewe uko vipi wewe eh? Yaani wewe kila siku umekuwa mtu kunifanyia vituko tu kama kibwengo. Yaani haunaishi na kibwengo ndani huko eh? Yaani tayari wewe unataka kunichukua mwanamke wako, unilete hapo mimi unilete siku mbili nje. Eh? Una akili timamu wewe?
Sasa mimi nani mwenye akili timamu? Sina kupa taarifa ujiandae sasa hivi utafute geto, sehemu ya kulala.
Ah. Hii balai. Sasa mpuuzi ananichukuliaje? Nichukulia mimi kolo sana. Eh? Eh bwana, mimi sikubali. Wewe gesi uzioni? Eh? Gesi si uzioni? Uje kunichafulia chumba changu mimi ufanye kama dangulo tu. Kwa msingi gani?
Sasa huyo balaa uliyemtaja mwenyewe katoa ngoma sasa hivi anakuambia kabisa siku hizi watu waangalie sura, wanaangalia kalio. Na anemleta humu utamwona.
Wewe usinichanganye. Kwa hiyo unavyoamua wewe unaamua kitu gani bwana?
Yaani leo jitahidi. Tena sio kwamba leo tu, ndani ya siku mbili hizi inawezekana akaja hapa nikachukua hata maamuzi ya kumweka wiki mbili nzima kwa sababu natumia hela yangu.
Ah. Tume. Ili bwana.
Sio mtume tena nakuagiza. Mimi naenda kumchukua shemeji yako. Cha msingi humu ndani, si unajua mimi mwenyewe starehe zangu. Mimi sana sana simu, smoking, mwisho wa siku mambo ya watoto wa kike. Na kuomba ufanye usafi humo ndani. Kuna vipisi vipisi, unajua usiku nilivyokuwa navuta sigara zile, vitoe vyote.
Ama.
Na kitanda naomba unitandikie.
Eh. Yaani tena unanifanya mimi usigeli eh? Unanikuta mimi beki tatu yani. Yaani kwamba wewe tayari usio kwa baba mwenye mjengo, mimi humu nivi kikao na unaonekana si sadu sijui beki tatu sijui asigeli, unitumikishe kazi. Yaani wewe nikutandike kitanda, ukanichukua mtu wako uje naye ndani, mutumbuize humo, mudalizane humo. Eh?
Haya sio matangazo ya vifo, siwezi kurudia tena. Naomba ufanye usafi. Naenda kumpokea shemeji yako, sawa? Na ukikaidi nikute mazingira machafu na kuhamisha moja kwa moja. Natumia hela yangu.
Yaani wewe ndio sasa hivi unajikuta baba mwenye nyumba. Yaani unijipangia tu mwenyewe ulivyotaka wewe, unijipangia ni mimi sasa hivi nikutandikia kitanda ukanichukua mtu wako, muje kumfanyia mambo yenu mweusi. Eh? Alafu sasa huyu ayo kuongea na simu usiku sawa? Eh? Kulala kutoa udende sawa? Lakini ile swala kupenda mademu huyu, kuna siku atakosa demu huyu. Ndio siku yake kujipindua kunikuta mimi nimelala. Sasa nitafanya mambo meusi huyu. Lakini mwisho wa siku mimi sikubali. Sasa huyu ilibidi nitengenezee kubwa kuliko. Maana haiwezekani anifanyie matukio, lazima nitibue. Niende kwa mwenye nyumba nitengenezee mazingira aondoke humo. Eh, yani kawa nani bwana? Puuzi tu. Huyu anaondoka. Eh. Yaani huyu anifanyie matukio mimi nikubali tu kiloparo.
Huyu. Eh? Kama kunisimamisha. Inatumika yani huyu. Ah! Huyu Mswahili huyu. Kila saa namba inatumika. Eh. Halo.
Hivi mbona mambo ya ajabu umenisimamisha toka asubuhi hapa? Mimi naondoka kama unachelewa. Nimechoka kusubiri dakika 5 kila saa, nikupe dakika 5 kila saa. Ah bana, mimi nimechoka, mimi sitaki, naondoka.
Yaani baba mjengo, Mungu ni mtume yule mpangaji ulikoniletea. Mambo nini fanyia ndani? Utifiki ni shina kibwengo.
Ah, aise nyie kabila lenu lina nini nyie? Jamani, wewe ndo ulinikataa moja kwa moja. Ukasema mimi hapa sihusiki, nisikwambie jambo lolote. Leo hii kimekupata kitu gani uje kuniita mie baba mjengo? Nyie mbona wasaliti wasaliti nyie?
Yaani mimi mpaka nikuja kwako tayari nishajua kosa langu. Umeona? Sasa wewe sio wakati kunishushua, sijui unataka kunichamba. Mimi nikuja kamili gado. Sijemela simi.
Kameligado manake nini? Wakati wewe tulishakataana, uliniambia nyumba inihusu, wenye nyumba unawajua, watafute wenye nyumba, alafu kuna muda nahitaji kupumzika, kuangalia vitu vingine. Sio kila siku ninaongelea masuala ya nyumba. Nyumba kaburi, hapa tunapita tu.
Mimi
Sitaki mambo ya nyumba, siyataki.
wewe tuliza hasira, unikaona hasira ya nini? Yaani mimi nilivyokuja hapa nimekuja ni miokoto. Miokoto ndio nimekuja nayo hapa kwa sababu nimejua nimesha timba na wewe popote ndivyo kuja na maneno mtupu, mkono mtupu wa ulambwi. Nikakaa nikasukuti nikaona hapa bwana baba mjengo hapa nikajikoshe. Kwa hiyo nikuja nijikoshe kwanza. Geti pasi.
Yani.
Ntoa na mpokeaji wote watuhumiwa. Kwa hiyo wewe tumetumiwa wote katika kasi hii, tushughulike nayo, tuweke sawia hapa.
Na hizi mbili, yani hizi lugha nyepesi tunaita onana. Yani ni mbili.
Onana.
Onana.
Hayo mimi kumbe muda wote uko hapa rafiki yangu.
Wewe unaniuzi dakika 5 kila saa, dakika 5 kweli?
Hamna tatizo lako wewe mwenyewe umejichanganya mlimbwende bwana. Sasa mimi nilikuelekeza huku.
Tuachane na hayo.
Basi tuondoke mlimbwende wangu.
Sitaki, mimi umeniuzi. Yaani ungetakiwa mimi sio kunitembeza kwa mguu, ungetakiwa unitumie bodaboda. Yaani bodaboda tu umekosa. Nikienda ndani utanilipa kweli?
Kuhusu hela mimi kwangu hamna tatizo.
Sitaki, ushaniuzi, sitaki.
Ina maana ndio umekasirika au? Usikasirike bwana mlimbwende wangu bwana. Hebu ni chumba. Ni chumu. Na huku? Asante mama we.
Ah, shosti. Mmependezana
Tumeendana eh?
sana. Sasa shoga yangu, huyu ndo mwanaume wako ambaye mnaendana kwa 100% kabisa.
Yaani usizunguke sana. Usiseme huyu ndio mwanaume wangu. Mimi huwaga naangalia mwanaume ambaye ananijali. Sifuatilii kama unavyopenda matatu yako, mimi sifagiliagi matatu.
Hii ni bonge la kapo yani, ina maana kama Manara na Zalisa eh?
Hata wewe na huyu nani Manara? Na nani Zailisa?
Hilo nalo neno.
Ila mmependezana jamani. New couple in town.
Asante, asante.
Shemeji.
Alafu achage unafiki. Usiseme kwamba tumependezana, ushanielewa eh? Mimi hapa nafuata hela. Wewe unafuata mitatu. Mimi siangalii upendo, ushaelewa?
Kwani vipi tena?
Ah, mnaita amenikasirikia. Sio tatizo ni nini jamani? Mmependezana na shemeji, nimependa.
Okay. Hivi ulishawahi kucheza mpira miguu eh?
Ah, mimi ndo kipaji changu kikubwa iko hapa duniani.
Alafu achaga unafiki, ushanielewa eh? Naomba uondoke. Mahusiano yangu mimi hayakuhusu.
Bye Manara, bye Zailisa.
Ah, cha dharau hizo wewe. Unaweza ukasema.
Yaani wanapenda tufuatilie maisha yangu. Sijui hata kwa nini. Alafu leo unanipa simu hiyo.
Twende bebi wangu. Usiji au usiza, yani kama
The bad number.
Wekundu wa Msimbazi.
Ehe, haya. Shida ni nini mzee?
Sasa bwana hakimu, eti bwana hakimu, bwana baba mjengo. Yule kijana ulikiniletea pale nyumbani pale. Mungu na nitume yani. Yaani bwana ni shina nsukule.
Kafanyaje?
Yule bwana usiku nivikilala naye. Anichama mdomo wazi, anitima udenda shuka zima lile limejaa ramani ya dunia.
Anakoroma.
Anakaloma.
Na yule anaonekana tu akilala mdomo anaweka hivi.
Ehe, utafikiri mambo ipo katika mtego. Alafu sasa bwana yule usiku yule. Yaani mimi simu nivikitembea nayo yote yule. Usiku yule bwana nipiga kelele kweli. Anikaloma utafikiri nilala na redio bwana.
Aha, sasa hapo wewe ulikuwa tell us, twende kwenye point. Wewe ulikuwa unataka nikusaidie kitu gani?
Ehe. Yule bwana leo hii amenipa ujumbe. Kunimpe bwana wewe Makonde, mimi nitoka, nilipotoka ninakuja na shemeji yako. Nataka siku hizi mbili unipishe na shemeji yako. Ikiwezekana hata wiki nzima.
Sasa si mambo ya dharau haya, nikileta yeye si dharau hizi? Eh?
Yaani wewe utoke katika geto lako alafu umpishe yeye akae na demu wake.
Si ndio hapo? Yaani mimi naona kama mtu nikichanganyikiwa, akitu tumempa ufadhili tu pale.
Ah, sasa sikia, hiyo kesi niachie mie nitadili naye. Niachie mie nitadili naye na anaondoka.
Mashemshem na wanaweza kusambaratisha familia kama ukilegeza.
The bad number.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji jinga, shemeji bwege, sijui umelipenda.